Wa Young Africans, mazingira namna ambavyo mmepita, saizi mna kocha mpya tayari amekwisha tambulishwa. Ni stage ambayo unaona namna mlivyofuzu, mkiishia hapa inatosha, au unaona mna nafasi ya kwenda mbali zaidi kwa aina ya timu iliyopo? Kwa sababu jana tu mimi nimemsikia WAKANDA anasema Tanzania msimu huu haina timu ya kwenda robo.
Malengo hawezi yakawa mara mbili kwenye jambo moja. Malengo yanakuwa gani mamoja tu, ila kinachofuata ni matamanio. Malengo yetu nilikuwa ni kuingia group stage.
Yes. Hiyo siasa yako kali kwamba saizi Yanga mtaishi kwenye matamanio.
Ala, sasa nimesoma mpaka nimefukuzwa shule. Yaani malengo ukisema kwamba lengo langu mimi nataka ninunue gari, ukanunua gari, alafu baadaye ukataka kuongeza gari lingine au nyumba, manake hayo yanakuwa matamanio. Lakini malengo yetu sisi kama Yanga yamefikia. Umeelewa? Manake Engineer Hersi alisema bwana, malengo ni kuingia group stage na tushaingia. Kwa hiyo kinachofuata ni matamanio. Swala la WAKANDA kusema kwamba hatuwezi kufika group stage pengine ndio mtazamo wake, hatuwezi kumbishia. Kuna vitu labda kaviona, lakini mimi binafsi nilivyoona ni kwamba tuangalie kwanza namna ambavyo makundi yatakavyopangwa, kwa sababu unaweza umekutana na timu za kawaida kawaida uka qualify. Wakati mwingine pia unaweza kukutana na hizo timu ngumu uka qualify. Na katika maisha watu wanasema lilia bahati usililie kujua. Umeelewa? Bahati wakati mwingine inakupa advantage kubwa kuliko kujua. Kwa hiyo mimi naamini kwamba timu zetu zitafanya vizuri, lakini sana sana naifagilia timu yangu ya Yanga ambayo ikifanya vizuri, maana mpaka sasa hivi hakuna deni, hatudaiwi. Yaani hatuna deni.
Namna hiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo ikifanya vizuri inakuwa ni bonus, kitu ambacho mimi pia nitafurahia zaidi.
Kwenye eneo zima la mazingira, Meja, mfano kama kwa msimu huu group stage hatutaenda kuianza mwezi kule wa pili wa kwanza, si ndio?
Yes.
Exchanges zilianza tangu msimu uliopita.
Yeah.
Sasa hivi inakuwa ni mapema, unaanza kipindi kile kuna space, mkishamaliza hapa tunasubiriana mpaka mwanzoni mwa mwezi wa pili.
No, na hata sasa hivi kutokana na AFCON.
Nikiangalia kalenda hapa, mechi za kwanza za makundi zinachezwa kuanzia Novemba, kuna 21 na 22.
Yeah. 21 22.
21, 22. Mechi za pili za makundi itakuwa ni Novemba 28, 29. Baada ya hapo ndio tunakuja January. Maana yake kampeni ya makundi ni mwezi unaofuata wa 11, tarehe 21 na 22 michezo ya kwanza ya makundi itakuwa inachezwa. Kwa ile space ya kujiuliza, yani
Wasiwasi wako nini Kasuga?
Japo Ibra, kwa mujibu wa kalenda ya TFF, kwa mujibu wa kalenda ya TFF ya inaonyesha ni 28 30
kama tunamsikia kocha au kuna mabadiliko yalitokea. 28
Novemba 28 30
Kasuga, wasiwasi wako nini?
28 30 itakuwa sio mechi za pili.
mechi za pili.
Mechi za pili za makundi.
Ah, okay. Yeah. Kwa hiyo yeah.
Yani wasiwasi wangu mimi ni kwamba yani inawezekana Simba na Yanga ndio wanatazamwa sana, si ndio? Singida na Azam watu hawawapi uzito kwa sababu ya ugeni wao kwenye hizi stage. Lakini ukisikia Simba hapa kocha anakwambia I need time. Young Africans wamebadilisha kocha, huku nako pia time itahitajika.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuta kwamba ule muda wa kujiuliza na kuweka vitu vyako sawa, chuma kinazidi kuchochewa
Kasuga, kwenye hii hatua ambayo tumefika sasa hivi, wala huhitaji kucheza vizuri wala uwe nini, yani ni mikakati tu.
ya makundi.
Umeona namna tulivyocheza sisi, yani kusiwe kwa na mikakati, ulikuwa unaona kwamba kocha amepewa kama siku mbili siku tatu pale, uwezo kumtem kocha kama ni kocha mkali. Yani ni mipango. Ujue tunafeli kwa sababu mipango inakuwa midogo. Umeona kipindi ambacho Simba ile miaka kadhaa ambao wameweza kufanya vizuri ni kwamba walikuwa na mikakati. Sasa sisi tumefikia sasa hivi tuna hiyo mikakati. Kwa hiyo naamini mimi hata kama muda ukiwa mdogo, tukiwa na mikakati tuna uwezo wa kufanya vizuri, sio kuwa na kikosi kizuri wala kuwa na kocha mkali. Yaani hii hatua sio ya kucheza vizuri. Yaani namna, yes.
Makundi.
Yaani namna gani wewe una kule kwao unafanyaje na kwako unafanyaje? Sio kucheza vizuri. Hapa sasa hivi usikii mtu anasema tumecheza vizuri tumefanyaje? Umesikia mashabiki wanalalamika kwamba hatujacheza vizuri? Mashabiki wale walikuwa wanapiga kelele Mbeya kule.
Hakuna.
Umewasikia? Umewasikia baada ya sisi kuqualify?
Hawajasikika.
Na hawezi kusema hivyo kwa sababu kwani ngoja kwanza.
Kwa sababu lengo ilikuwa ni kufuzu.
Sio swala lengo kufuzu tu. Yaani kwenye eneo hili sasa hivi, yaani haitakiwi hata kama mpira unaushika. Yaani unashika mpira unaingia golini, sio imetokea sio vurugu mechi, sio umefunga goli, sio penalti. Yaani kinachoangaliwa tu ni kufuzu tu. Na kipindi hiki ndio utaona National ni watu wabaya. Al Hilal utaona watu wabaya kwenye muda huu.
Ndio maana tunasemaje, Meja, hatukatai. Sawa, atufanye nini?
Usitemu swala la kocha hapa.
Sawa,
Yaani kocha hapa hafanyi kazi tena.
huwezi kusema kwa kocha afanye kazi.
Wewe. Anafanya nini sasa hapa kwenye kipindi hiki?
Msinge tafuta basi kocha. Mngebaki na Mabedi.
Kocha lazima atafutwe, lakini sio kusema kwamba sio kigezo hicho.
Si ndio? Mabedi si ana sifa. Mabedi si ana sifa.
Kabisa.
Mngebaki na Mabedi.
Ana kafe.
Hapa ni umafia tu. Yaani kipindi,
Mngebaki na Mabedi.
Yani
yaani kipengele hiki ni umafia tu.
Yaani Meja,
yeah.
Anabaki na bedi ya vipi?
logic ya hili jambo ni nyepesi tu. Hapa tunazungumza football, si ndio? Kwa sababu Cha kwanza unavyoenda kushindana, hakuna mtu ambaye anaenda kushindana afu anasema mimi naenda kwenye haya mashindano sihitaji kocha mzuri wala sihitaji kuwa na timu nzuri, naenda kucheza kimahesabu. Hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa sababu kitu ambacho Yanga watakitengeneza sasa hizi sawa ni kwa ajili ya
Kasuga, nimekwambia kwenye hatua hii sasa hivi kocha gani mwezi mmoja aweze kubadilisha timu?
wewe Meja,
Huyo kocha anatokea,
Yani
hamna bahati nasibu kuwa bingwa wa bara.
huyo kocha anatokea mbinguni bana.
Wewe msimu jana umecheza hatua makundi vibaya, ulivuka?
Sijavuka.
Sasa ndio hiyo.
Shida ulisema nini?
Nani mimi? Mimi unanitemu mimi?
Unachotakiwa kifanya, hata kama utacheza vibaya, uwe na moment muhimu ambazo utakusupport kupata matokeo.
Kasuga unanitemu mimi? Mimi silalamiki kwenye kocha. Siwezi kulalamika kwenye kocha.
Yanga Malawi amecheza vizuri, sasa amecheza vibaya, lakini alikosa moment za kuamua matokeo.
Ndio kuamua matokeo.
Huyo Al Ahly unayemzungumzia anaweza asicheze vizuri, lakini akaa na moment ambazo za kudecide game na anaondoka.
Hivi umenielewa ninachokizungumza?
Of course mimi nimekuelewa.
Nimekwambia kwenye hatua hii. Huja ndio usingeuliza hivyo. Nimekwambia kwenye hatua hii haihitaji siwe na kocha mzuri au unahitaji, kinachohitajika sasa hivi ni mikakati na mipango.
Hata sio hata 70% kwenye hiyo point haitoshi.
Sasa kocha gani unampa mwezi mmoja ili akubadilishe timu?
Sisi
Unataka kuamini hilo?
umesikia Ibra?
Meja subiri basi, tusibishane.
Unataka kuamini kwamba kocha anaweza kubadilisha timu kwa mwezi mmoja?
Msingi wa swali langu ulikuwa ni kwamba ukimsikia kocha wa Simba ambaye tumetoka kumsikia anazungumzia,
Yeah.
Yuko sawa?
subiri kwanza, anahitaji time kwa sababu anatakiwa atengeneze kitu, hata kama sio timu ambayo itakuwa imekolea kwa 100%, lakini somehow anakuwa anajua ana timu ambayo inaweza
Muda, yeah.
Muda gani unataka
Yani
ikacheza daraja gani.
sema?
Ibra na hii, yeah.
Kasema muda gani?
Yanga kaleta kocha. Sisi msingi wetu ni kwamba timu za Tanzania, au msingi wa swali ni kwamba Azam na Singida wenyewe nje kwa hivi sasa wameseto.
Yeah.
Lakini inawezekana Watanzania hawaangalii sana kwa sababu Azam na Singida wanaonekana kama tayari wamekwisha fanikiwa, wamefika malengo pale walipofika.
Yeah.
Hawa wawili ambapo kuna mmoja ana malengo ya nusu fainali.
Yani
Young Africans alijipa makundi, akasema baada ya hapo atatangaza. Sasa hizi kampeni, si ndio, ingawa ni mechi mbili, zinaenda kuanza mapema zaidi.
Na Ibra, yani huo ndo msingi wa, yani huo ndo msingi wa kauli yangu
Simba walipeleka timu akiwa na Mgunda bwana, Simba walipeleka timu akiwa na Mgunda.
Lakini hatua ya makundi walicheza mwezi wa pili.
toka jana.
Sawa, lakini nani Mgunda si alipeleka timu?
Yani huo ndo msingi wa kauli yangu ya jana kwenye kipindi kwamba hizi timu kwa nini nasema mimi hazinishawishi leo hii kumwambia Mtanzania kwamba ziko tayari kwenda hatua za mtoano, kwa sababu hata zilivyocheza hizi hatua za mwanzo, tena sio tu hizi hatua za mwanzo, jumlisha hata viwango vyao kwenye ligi, hamna timu yenye ushawishi hivi sasa kumthibitishia mtu kwamba yuko tayari kwenda hatua za mtoano. Labda zibadilike katikati. Mbaya zaidi, kauli yangu ama niseme nzuri zaidi kwa upande wangu, kauli yangu inapewa nguvu na makocha wa hizi timu. Kocha Pantev anakwambia anahitaji mpaka international break ili kuandaa timu nzuri kwa ajili ya safari ambayo wanayo. Baada ya international break, ukifumba fumbua, mechi inayofuata ni za kimataifa.
Yes, mechi za makundi.
Kwenye hatua ya makundi utapangwa na nani ambaye atakuruhusu wewe ushinde ukiwa bado hauna timu imara?
You never know kundi litakalopangwa.
Ndio hicho ninachosema, ni kwamba hata jana nilisema hivi kwamba iwapo hizi timu zitapangwa na timu mchekea, zinaweza zikapata advantage ya kwenda hatua za mbali. Lakini iwapo kwenye hatua ya makundi watakutana na watu sura mbuzi, hizi timu mpaka dakika hii haipo ambayo imekugarantii kwamba iko tayari kwenda hatua za mtoano. Tukitoka hawa wawili wa Champions League, tukija wale wa Confederation, Singida pamoja na Azam. Nilikuwa naongea na Masanza. He's very comfortable. Ananiambia kwamba wao washamaliza. Yaani Singida kwa hivi sasa wao malengo ya taasisi, malengo ya timu yameisha timia.
Yametimia.
Wao kinachofuata baada ya hapa ni bonus. Huyu mtu ambaye ndani ya taasisi yake anasema kwamba wameshamaliza, wewe uwezo ukakaa leo hii ukamwambia huyu mtu anaweza akaenda kapambana, kwa sababu wao wapo kwenye comfort zone. Azam wao walitarget kwamba wafike maeneo ambayo hawajawahi kufika.
Kwa hiyo Yanga naye relax kwa sababu kashafika makundi.
Of course Yanga wao kurelax kufika makundi itakuwa ni labda ni fedhea kwa upande wao, lakini
Ndio malengo yao walotangaza.
Pesa ya nini? Malengo yashafika.
yawezekana ni malengo ambayo yawezekana wao usema waliyatangaza, lakini kwenye uhalisia wote tunajua hapo sio malengo
Hakuna deni, hakuna deni.
Simba yeye alitangaza nusu.
ambayo ni ya uhalisia.
Sini?
Yeah.
Simba yeye anaitaka nusu.
Ndio hiyo yani
Yanga akasema makundi kwa sababu tumeshashindwa kufuzu hii stage, sisi tunaitaka hii kwanza kama malengo.
yani Ibra kuna kitu kinaitwa daraja. Yaani leo hii Yanga anaweza akatoka hapa akasema hauhitaji ubingwa wa ligi kuu, lakini kiuhalisia kwenye daraja lao wote tunajua kwamba daraja la Yanga ni kwa mabingwa wa ligi kuu.
Sasa mtu alipojipanga unalazimisha. Tumejipanga kwenye group stage tumefika, unataka nini?
Leo hii Simba akisema kwamba yeye daraja lake anataka tu kuqualify makundi, wote tunajua hii sio daraja lako. Yaani wewe daraja lako ni kufika hatua za juu zaidi. Kwa hiyo Yanga wao kusema kwamba wana malengo ya kuishia hatua ya makundi, of course ni kututania. Uhalisia
Wanatutania vipi?
Unataniwaje Wakanda?
Wewe unajuaje kuhusu Yanga?
Ibra, yani sio tena, sio yawezekana ukasema yani labda tena nibadilishe kauli, sio utani.
Wakati unajuaje kuhusu Yanga? Mtu kajipanga anajua ndio hivyo ndio imefikia hapo.
Yani ni kutudanganya, kwa sababu leo wakiishia hawa watu hatua ya makundi, utakuja kuona hapa namna ambavyo wanataka kufukuzana tena. Lazima atatafuta scapegoat, either ni kocha
Lakini
Wanafukuza yeye.
either nani, kwa sababu yeah.
Wakanda tufanye hivi. Kimakaratasi, si ndio? Tunachokiona na timu Yanga inavyozungumzwa, inawezekana tunaamini kwamba Yanga anatakiwa avuke makundi. Lakini wao wamejiassess kwa sababu Wakanda, Young Africans kwenye historia ya klabu yao Wamecheza hatua ya makundi mara mbili. Hii wanaenda ya tatu, si ndio?
Ya tatu.
Inawezekana wao wakijipima maybe kucheza kwenye
Sema mfululizo na hamna klabu yote Tanzania iliyoisha kufanya hivyo.
kufanya nini?
Mara tatu mfululizo. Kama ipo nitajie.
Yaani kucheza makundi mfululizo.
Mara tatu nitajie.
Simba
Nitajie. Yaani ile
yani kwenye
Simba
kudondoka kuanguka ni
Champions League au mfululizo?
kwenye Champions League hapa.
Kwenye Champions League
Kwenye Champions League
sasa
lakini kwenye mfululizo
hapa.
mbona uhitaji Yanga? Yaani hitaji kwamba
Wao tutetea point nyingine bwana.
bwana anatuchanganya leo.
weka mbwembwe hapo, weka mbwembwe.
Yeah.
Sasa ambacho kwa nataka kusema ni kwamba kama taasisi inawezekana tukaona kwamba wanatosha labda kwenda hata nusu. Lakini wao ndio wanaoicheza hiyo michezo kule. Kwa sababu Yanga tunamzungumza alishindwa kuvuka makundi kwa mechi ya nyumbani. Kwa nini tusiheshimu msingi wao?
Ibra, hawa watu
Tusiheshimu msingi wao, labda inawezekana wao wanapima kwamba haya maji ya huku kwa hivi sasa labda kuna stage bado tuendelee kujipimia hapa.
Ibra, hawa waliiweka ile kauli kuondoa pressure, lakini ukipita kwenye corridor za wenyewe mule ndani target itakuwa ni juu ya hatua ya makundi.
Kumbe wanaendaga bana.
Yaani ukipita zaidi kwenye corridor zao target ni juu ya makundi.
Asema kasema logo, kasema logo hazifiki. Alafu sasa hivi anasema kuna malengo makubwa zaidi hayo.
Yaani kufika ndio hiyo nakwambia, yani wao wanaweza kawa na picture kwamba bwana sisi tunataka tuende hatua ya robo finali, lakini kwa jamii tunaifuata vipi?
Unazungumza nini?
Tupunguze pressure nje kwanza. Hicho alichokifanya Yanga ni kujiondolea pressure, lakini kiuhalisia hawa watu hawawezi wakawa wana target kuishia hatua ya makundi kwa namna yoyote ile.
Malengo ya Simba makubwa au ni halali?
Malengo ya Simba kwa sasa hivi ni uhalali wao, kwa sababu wameshakaa sana kwenye robo.
Nusu finali.
Yani sasa hivi unakuwa kwa, yani wewe binafsi unakuwa kwa kuweka malengo ya juu. Simba kwenye kuutafuta ukuaji alielevate kwamba sasa malengo yangu mimi nataka nusu finali. Kwa hiyo Simba akikwambia anahitaji nusu finali unamuelewa, yes, kwamba kuna daraja ameshalikaa kwamba robo finali, kwa sababu huyu mwamba akifika kwenye Champions League, ukiona Simba amequalify makundi, huyu unamkuta robo. Robo ameshadumu sana. Kwa hiyo sasa kujiwekea malengo ya kwamba mimi nataka nifike hatua ya nusu finali kwao ni wana usahihi. Lakini sasa kwa msimu huu hayo malengo ya nusu fainali yanaonekana ni makubwa kwa kitu wanachokionyesha. Yaani kwamba hana ushawishi wa kusema kwamba mimi malengo yangu ninafika pale juu.
Au group stage ni hatua ndogo. Kuna watu wamedondoka majiant hapo wamedondoka.
Ebana, kwa mujibu wa WAKANDA anaona kwamba ni ngumu sana timu za Tanzania kutoboa robo na
Labda zibadilike au zikutane na timu mchekea.
Sio labda, simama na kauli yako.
Zisipobadilika msimamo ndio huo, msimamo ni huo.
Kuwa na msimamo. Kasuga, Kasuga chukua risiti. Achukue risiti.
Naweka basi, naweka msimamo sasa.
Asibabaike. Anasema labda, asiseme labda.
Naweka sasa msimamo.
Anasema.
Msimamo wangu mpaka dakika hii ni kwamba mpaka muda huu hamna timu ya Tanzania iliyoonyesha ushawishi kwamba inaweza ikayafikia malengo yake.
Usiweke labda.
Ukitoka hapo, zisipokutana na timu mchekea kwenye hatua ya makundi, zinaondoka.
Usiweke.